Kwa majina naitwa Betty Sonda, ni mmoja wa wahandisi hapa Samia Housing Scheme Kawe. Mradi wetu wa Samia Housing Scheme una majengo ambayo kwetu sisi tunaita blocks 10. Katika blocks hizo 10 kuna aina tatu za nyumba. Kuna nyumba ya 3 bedroom, nikimaanisha nyumba ya vyumba vitatu. Kuna nyumba ya 2 bedrooms ambayo ni nyumba ya vyumba viwili pamoja na studio. Studio nikimaanisha chumba na jiko inakuwa sehemu moja pamoja ikiwa na choo. Katika mradi wetu kama mnavyoona tumefikia 82%. Kwa hiyo hivi karibuni tutakamilisha mradi wetu. Na kwa mradi wetu sasa hivi tumefikia finishing. Kama mnavyoona kuna kazi mbalimbali zinaendelea ikiwemo installation ya handrails, nikimaanisha hayo magrill ambayo yanasaidia kwenye kukinga kwa ajili ya usalama. Pia kuna kazi za rangi, touch-ups, alafu kuna kazi za installation ya madirisha ambazo zinaendelea. Pia kuna kazi za nje zinaendelea ikiwemo mifumo ya maji taka na pia kazi ya leveling huko nje. Katika mradi wetu, mradi una comprise majengo 10. Katika majengo 10 around kutakuwa kuna parking space na pia kutakuwa kuna nyumba ya walinzi pamoja na facility manager. Ina maana ni mtu ambaye ana oversee mradi mzima tukishakabidhi. Kwenye space zitakuwepo, lakini zitakuwepo kwenye phase ambazo tunaendelea ikiwemo sehemu za watoto kucheza. Lakini kwa sasa hivi tumejenga tu nyumba kwa ajili ya makazi, lakini eneo la michezo litakuwepo, lakini itakuwepo project hapo mbeleni. Majengo yetu tumejenga kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu tunavyojenga kunakuwa kuna inspection, kunakuwa kuna testing of materials, na pia kunakuwa kuna ukaguzi baada ya kujenga. Kwa mfano tulivyokuwa tunaanza kwenye zege, zege likija likamwagwa, tunachukua sample inaweza kutestiwa, alafu consultant anakuja kuangalia kama hicho kitu kimefikia kwenye kiwango. Kwa hiyo mnavyoona haya majengo yamejengwa kwa ubora ambao unatakiwa. Na pia kuna documentations, kwa sababu kitu kama hiki lazima kuwe kuna documentations za quality control ambazo na zenyewe zipo. Kwa hiyo ni wahamasishe tu Watanzania wasiogope, kwa sababu hizi nyumba zimejengwa kwa ubora na hizi nyumba ni affordable. Affordable ina maana ni kwa price ambayo Mtanzania anaweza kuimudu. Kwa hiyo nawahamasisha tu Watanzania waje waone hizi nyumba, ikiwezekana mtu aweze kununua.
Mauzo ya nyumba 560 katika eneo la Kawe yamekamilika na NHC inajiandaa kuanza awamu ya pili ya mradi huu katika eneo la Kawe 560 na Mdeli jijini Dodoma 100. Kwa ujumla miradi ya Kawe 711 na Morocco Square inaenda kuboresha mandhari ya mji na kukuza uchumi wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.